Sisi ofisi ya kitaifa ya Mufti na wanamufti Kenya nzima kutoka Mandera hadi Lamu tuna imani na mahakama yetu. Majaji hawa saba tuna imani nao, tunawaombea busara zao zizidi, afya njema zao zizidi, ili wafanye maamuzi ambayo kwamba tuna imani yatakuwa ya haki, ili mwenye haki abakie na haki na mwenye haki apate haki yake, kwa minajili ya taifa letu la Kenya lipate kuendelea mbele. Ni kweli tupo katika hali tata hivi sasa, sintofahamu zipo, lakini ni washukuru wa Kenya kwa amani walioiendeleza siku zote. Tunawaomba washikilie hapo hapo, hata baada ya mahakama ikifanya maamuzi, tuyapokee maamuzi yale, tuyaridhie, ili taifa letu lipate kusonga mbele. Ofisi ya Kitaifa Mufti inasubiri atakayechaguliwa kuwa rais, kwa sababu sisi ni independent body, hatuegemei mirengo ya kisiasa, bali tunapenda na kushindikiza uongozi bora na viongozi wazuri. Tutafanya kazi na kiongozi yoyote yule kwa nia yetu njema na umoja wetu mkubwa, kwa sababu sisi tumeenea Kenya nzima kutoka Mandera hadi Lamu. Tuone ya kwamba tunashirikiana na Waislamu zaidi ya milioni 10 Kenya na Wakenya wote kwa ujumla kulipeleka mbele taifa letu.
Kuna jumbe ambazo zinatumwa katika vifaa kama vile, ambazo jumbe zile si za kuchangia amani. Wengi huchangia katika jumbe zile, katika WhatsApp, katika nini, unaona ya kwamba nia zao si njema, yani kuvuruga, kutia dosari katika ile amani ambayo ipo. Na wengine hata hufikia daraja mbaya, kufikia kutoa heshima za wale viongozi wetu wakuu. Yale si yetu, madhali yako mahakamani, wako wenyewe watakayoamua. Lakini wewe kama mtu wa chini kukosa kuona heshima ya kiongozi wako, ukarusha maneno ambayo hayafai, na mwingine naye akiona anachangia, ile ni mojawapo ya kusababisha kuondosha amani katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunalani vitu kama vile, na upande mwingine tunatoa nasaha tukome, tuwe watu waliostaarabika. Changia jambo zuri ambalo unaona hili litachangia amani yetu, na lile ambalo unaona litavuruga, hakikisha kwamba umejichunga nalo.